Katika safari yangu tatembea na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni, sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Maria pasikutaka ili niheshimiwe, ili nikute mashaka sawa sawa na wewe.
Panga safari mahali ambapo tutampumzisha katika safari yake ya mwisho. Tunakuomba neema ya usafiri, tunakuomba utubariki katika jambo hili tutakapolitenda na likamilike kwa uwepo wako, tutashukuru na kusema ni asante.
Rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Maria pasikutaka ili niheshimiwe, tayari kute mashaka sawa sawa na wewe.
Nitazamapo dunia hii, dhambi machafuko yamezidi, yatendekayo yananitisha, nimejawa na uoga mwingi. Nitazamapo dunia hii, dhambi machafuko yamezidi, yatendekayo yananitisha, nimejawa na uoga mwingi. Nimechoka kuyatazama, kuyasikia yatendekayo, mawazo mengi yanisumbua, moyo wangu Yesu walemewa.
Mwathani agocwo. Ũthamaki wa Kristo ũroka. Ha marĩtwa njĩtagwo Warĩnga, ndĩrarĩ mũrata wa Njoki. Rũgano rwa mũtigairĩ Esther Njoki Wairimu. Gũciarwo. Esther Njoki Wairimu aciarirwo mweri 1 wa 1 mwaka wa 1985, e mwana wa kĩhinganda wa Margaret Wairimu Gĩturo itũũra-inĩ rĩa Ngarariga. Maciaranĩirwo na Jane Nduta, Simon Gĩturo na Susan Wambui. Ũnyinyi-inĩ wake nĩateithanagia na mũciari wake mawĩra ma mũciĩ o ta ciana iria ingĩ cia mahinda macio. Gĩthomo. Esther nĩaingĩrire Mũtamaiyũ Nursery School mwaka-inĩ wa 1988. Akĩingĩra kĩrathi kĩa mbere nginya gĩa kanana cukuru-inĩ wa Bibilioni Primary School. Ciana. Esther Njoki nĩatanahĩirwo na ciana igĩrĩ, nĩcio Margaret Wairimu Njoki na Valentine Wambui Njoki. Wĩra. Esther nĩambĩrĩirie wĩra wa biacara itũũra-inĩ rĩa Ngarariga na thutha ũcio akĩruta kĩganda kĩa avocado oro kũu Ngarariga. Kanitha. Esther nĩaingĩrire kanitha-inĩ wa Seventh Day Adventist mwaka-inĩ wa 2017 thutha wa kũhunjio kĩrĩa gĩatongoretio nĩ kwaya ya Buka Tanzania na akĩbatithio mweri 25 wa 3 mwaka wa 2017. Nĩatungatĩire Mwathani kanitha-inĩ thĩinĩ wa ikĩro mwanya mwanya ta deaconess na ararĩ memba wa gĩkundi gĩa atumia Women Ministries kũrĩa arerutĩire mũno. Ararĩ mũrũmĩrĩri o nginya kũhurũka gwake. Ndwari.
Esther nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ kũrĩ mwaka-inĩ wa 2018 kũrĩa athimirwo akĩoneka ena cancer ya nda. Nĩ akoretwo akĩrigitĩrwo thibitarĩ mwanya ta St Mary Hospital Nairobi, Kenyatta National Hospital o hamwe na kũheo ũtungata wa naihenya thibitarĩ-inĩ ya Mary Helper of the Sick Ngarariga. Kũhurũka. Kũrĩ mũthenya wa Aramithi mweri 14 mweri wa 7 mwaka wa 2022 nĩehĩirwo nĩ mwĩrĩ na akĩguthũkio thibitarĩ wa Kenyatta National Hospital na agĩkoma. Kũrĩ mweri 15 wa 7 mwaka wa 2022 mũthenya wa Jumaa thaa 4 cia ũtukũ nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani. Arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 37, 37. Nĩ atiga ciana ciake igĩrĩ. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo kuuma matu-inĩ ũkiuga atĩrĩ, andĩka ũũ, kũrathimwo nĩ andũ arĩa kuma rĩu marĩkuaga me wĩra-inĩ wa Mwathani. Roho ekuuga atĩrĩ, ĩĩ nĩarathime kũna, ĩĩ getha mahurũkio mĩnoga yao, tondũ ciĩko ciao nĩimoimĩte thutha. Mwathani agocwo.
Naitwa Waithera, nimeokoka. Yesu ni Bwana, nampenda, ameniokoa. Pahali nimefika ni mkono wake. Bwana asifiwe. Nataka kusema juu ya kusikilia imani. Wacheni wapendwa, tusikilie imani. Yesu yuwaja. Bwana asifiwe. Hachagui. Kama wewe utaokoka leo, atakuandika katika kitabu cha uzima. Amen. Nimetoka upande wa Kerwa, tulikuwa na Njoki kwa kikundi ya Lady Hope. Alitujoin tukaanza safari. Sitaongea juu ya Lady Hope, najua kuna mwenye anaongea, lakini nataka kusema tuombe, tushukuru Mungu na tumpende. Anajua yote. Wote wamehusika na hii, Mungu anawajua, atakuwa akiwatembelea. Mbarikiwe sana.
Niondoe kwenye dhiki. Niondoe kwenye dhiki.
Kwa marĩtwa njĩtagwo Cecilia Muthoni. Ngai nĩ mwega, nĩ ahonoketie, nĩ nyendete Ngai, Ngai ũcio ahonokirie. Ndĩrenda kuga Njoki ararĩ mũrata mwega, nĩ okire gĩkundi kĩa Lady Hope na ena mĩaka kuma ĩna, na kũringana na ihinda rĩu tũkoretwo nake, reke njuge nĩ akoretwo akĩgerera ihinda iritũ, na Ngai nĩ mwega. Reke njuge matibabu ma cancer nĩ makoragwo na ũritũ mũingĩ mũno, koguo ndingĩenda kũmwĩra inyuĩ arata ake mũtiũkĩte haha tondũ mũrĩ thũ ciake, githĩ tũtirĩ arata ake? Koguo nĩ ngwenda kũmwĩra mũndũ wothe ũrutĩte ciringi yake ũguo agateithia mũrwaru wa cancer, Ngai amũrathima harĩa arĩ. Mũrimũ wa cancer nĩ ũkoragwo na ũritũ mũingĩ mũno mũno mũno, tondũ o kaũndũ kanini kana nĩ ũgĩthiĩ thibitarĩ, reke nyambe njuge mũndũ agĩkamenya atĩ nĩ mũrwaru, githĩ ndakoragwo atembete thabarĩ nene mũno.
Hii ni Lady Hope, kuna wale vijana pia na hao mama, naomba mketi, sitaki muendelee kusimama kwa sababu ya picha za watu wengine. Asante, God bless you. Tulioandikiwa wasia huu na founder wa Lady Hope, na ningependa nichukue dakika 2 kwa sababu ya watu wanaenda mbali, pamoja na program tusiinterfere nayo sana. Iliandikwa kwa Kimombo ama Kizungu, lakini nitatafsiri na kwa Kiswahili haraka. Esther alijiunga na Lady Hope March 2019 baada ya kuwa kutambulishwa na mgonjwa ambaye pia alikuwa anapokea matibabu pamoja naye katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Alikuwa wa kujitolea sana kama mwanachama wa kikundi na pia alikuwa mwenye imani kubwa wakati alipokuwa akisimama na wenzake. Katika gastric cancer treatment safari hiyo aliweza kujitolea sana na hakufa moyo.
Vile vile aliweza ku encourage yani wagonjwa wengine katika safari ama kwenye kikundi hicho.
Kanisa.
Aliweza kujihusisha sana na projects na katika facility yetu, na baadaye aliweza kusonga mbele katika kufanya mikutano pamoja pia na ku create awareness kwa kansa, pamoja na kushiriki vikundi vya vijana, pamoja na kwenda screening, pamoja na kwenda ile mapema ya diagnosis kwa ajili ya matibabu. Vile vile Esther alikuwa mwenye mipangilio na akawa hata anapenda kuwapikia wagonjwa pamoja na vijana ambao walikuwa wanakuja ili kufanyiwa awareness kwenye kikundi. Anamalizia kusema alikuwa mwangalifu sana na mwenye bidii kwa mambo hayo katika uchangishaji wa pesa, maana kikundi wange kinakuwa na kuchangisha pesa za kugharamia matibabu ama matembezi. Esther aliweza kuchangisha hela katika centers zifuatazo. Aliweza kwenda katika kuuza t-shirts katika Metromart ambayo iko Kitisuru, National Bank Westlands ambayo iko Victoria Courts, alafu pia na kwenye majengo ya kanisa la St. Catherine of Siena ambayo iko Kitisuru. Bila kusahau aliweza kujiunga na wanafunzi wa Mary Leakey Girls High School ambayo iko Kiambu County. Aliweza kupigana na ugonjwa huu ambao aliweza kushikana mikono na wenzake pamoja na familia yake kufikia wakati ambao ameweza kuzidiwa. Timu yetu iliweza kumtembelea tarehe 14 mwezi wa 7, na wakamwona akiwa mdhaifu sana. Akiwa mdhaifu. Ingawaje alikuwa mdhaifu, lakini bado alikuwa anaendelea kupigana na matibabu. Jumamosi tarehe 16 mwezi wa Julai ilikuwa siku ya huzuni ambapo walipokea taarifa ya kwamba Esther ameenda kukutana na Mungu.